Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo nataka tuzungumze kwa kina kabisa kuhusu kupiga punyeto au kwa kizungu tunasema masturbation. Je, ina madhara? Lakini kabla sijaanza kwenda kwa ndani kabisa kwenye somo hili, naomba niweke angalizo. Kama wewe unaamini kuwa masturbation ni dhambi, naomba usitazame video hii, maana inaweza kukukwaza kwa sehemu fulani. Lakini kama wewe unatamani kujifunza, kuelewa kwa upana kabisa kuhusu kupiga punyeto, naomba usafiri na mimi mpaka mwisho wa video hii, na kuna mambo makubwa unaenda kujifunza leo. Kabla sijaingia kwenye somo, naomba niyataje maswali manne ambayo yamekuwa yakiulizwa mara nyingi sana kuhusu kupiga punyeto. Swali la kwanza, je, kupiga punyeto kunasababisha mwanaume kupoteza nguvu za kiume? Swali la pili, je, kupiga punyeto kunasababisha mwanaume kuwahi kufika kileleni? Swali la tatu, je, kupiga punyeto kuna haribu misuli ya uume au kuharibu mfumo wa uume? Na swali la mwisho, je, kupiga punyeto kunasababisha mwanaume ashindwe kutungisha mimba? Yaani kunapunguza uzalishaji wa mbegu na mwishoni kusababisha mwanaume kushindwa kutungisha mimba? Kitaalamu kabisa, hakuna tafiti hata moja inayohusianisha kupiga punyeto na matatizo hayo. Yaani kupiga punyeto hakusababishi kabisa mwanaume kukosa nguvu za kiume, mwanaume kuwahi kufika kileleni, mwanaume kushindwa kutungisha, wala mwanaume misuli ya uume kuharibika. Hakuna hata kitu kimoja kati ya hivyo kinachosababishwa na punyeto. Kwa hiyo kama wewe umekuwa ukiamini kuwa tatizo lako limesababishwa na punyeto, naomba uamini kuwa huwa unafikiria vibaya. Au kama mtu amewahi kukwambia kuwa bwana wewe hili tatizo lako limesababishwa na punyeto, inawezekana huyo mtu hakuwa na uelewa mpana sana kuhusu punyeto. Sasa lakini ukiachia kuwa punyeto haisababishi hayo mambo niliyokutajia hapo, punyeto imekuwa inasaidia sana kwa watu ambao wana depression, mtu ana msongo wa mawazo. Ukipiga punyeto una relax. Sasa ukiachia kurelax, ukipiga punyeto mtu unapata usingizi. Kwa watu wenye matatizo ya usingizi, ukipiga punyeto unapata usingizi. Lakini kupiga punyeto pia kumekuwa kuna uhusianisha na mwenendo mzuri wa akili. Yaani kwa watu wanaopiga punyeto wanakuwa na ufikirio mzuri zaidi kuliko wale watu ambao hawashiriki punyeto. Kumbuka, kupiga punyeto ni kama kushiriki tendo la ndoa. Lakini tofauti tu ni kwamba kupiga punyeto unakuwa unashiriki bila mwenza wako. Lakini faida zake zinafanana na zile za mtu anayeshiriki tendo la ndoa. Na kwa wanaume wanaopiga punyeto, kisayansi inathibitika kuwa mtu anayepiga punyeto angalau mara 3 kwa wiki anakuwa yuko away, yuko mbali kwenye uwezekano wa kupata prostate cancer au tunasema kansa ya tezi dume. Kwa hiyo kwa mwanaume anayeshiriki ni kama tu mwanaume anayeshiriki tendo la ndoa mara nyingi. Kama unakuwa unashiriki tendo la ndoa mara nyingi, huwezi kupata tezi dume. Lakini kama utakuwa unashiriki mara chache kabisa, unajikuta unaweza kupata hilo tatizo la tezi dume. Sasa kwa hiyo hakuna ushahidi wowote wa kisayansi unaothibitisha kuwa punyeto ni mbaya kwa sehemu yoyote ile. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tunaishi kwenye jamii ambayo ina tamaduni zake, ina misingi yake, ina miongozo yake. Hii miongozo yake ya tamaduni ya jamii zetu ndio inasababisha sasa punyeto inakuwa na madhara. Sasa kwa nini? Jamii imeshasema au dini zetu zinasema kuwa kupiga punyeto ni dhambi. Kwa hiyo wewe ambao unakuwa unapiga punyeto, unafanya hicho kitendo, lakini kwenye akili yako unaamini kuwa hiki kitu ni dhambi. Ukishakuwa na hilo jambo, tayari unakuwa na block mbili, au tuseme unatengeneza conflict of interest. Sasa unakuwa na mgogoro wa nafsi yako mwenyewe. Unaona kabisa hiki ninachokifanya sio sawa sawa, lakini umekifanya. Sasa kile kitu ndio kinapelekea majuto.
ndio kinapelekea mambo mengine hayo tuliyoyataja pale mwanzo kukupata. Hayakupati kwa sababu punyeto ilisababisha, hapana, ila kwa sababu imani yako inakwambia ukipiga punyeto ni dhambi. Kwa hiyo hata ukishafanya ile masturbation mwenyewe unaanza kujihukumu, hivi kwa nini nimefanya hiki kitu? Sasa unakutana pia na watu ambao hawana uelewa mzuri, wanakwambia hii kupiga punyeto inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Umeelewa? Sasa kwanza kwa dini yako ni dhambi, lakini unakutana na watu wanakwambia inasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Tayari huo mgogoro ambao umetengenezewa, huwezi ukawa na confidence. Ukifika kwa mwanamke lazima utajikuta unapata hilo tatizo. Haupati kwa sababu yenyewe punyeto per se ndio ilisababisha, ila kwa sababu ya haya mazingira mengine ambayo tuko nayo. Lakini tu kama tamaduni zako, kama imani yako inakwambia hili jambo ni baya, basi fuata imani yako, kwa sababu imani yako ndiyo maisha yako. Ni kama tu unaweza kukuta kuna jamii inaamini kuwa mimi ni kila mnyama fulani nitapata madhara. Kweli huyo mtu wa hiyo jamii ya kila hiyo nyama anapata madhara. Lakini kuna jamii zingine unaona zinakula na maisha yanaendelea na wala hawana madhara. Kinachosumbua pale sio kwamba nyama inaleta madhara, lakini ni ile imani ambayo mtu ako nayo kuelekea ile nyama, kwa hii ni kila italeta madhara, na kweli inaleta madhara. Kwa hiyo hata punyeto tunapata madhara kwa sababu tunaamini, imani zetu zinasema hiki kitu ni kibaya, na tunaamini kwa kinatuletea madhara, na kweli kinatuletea madhara, kwa sababu yale madhara yanatengenezwa kutoka kwenye akili yetu, lakini hayatengenezwi kutoka kwenye kile kitu chenyewe pase. Sasa kwa imani yako unaona kabisa natamani niwe free, sitamani tena kupiga punyeto. Ufanyaje sasa ili kuweza kuacha kupiga punyeto? Punyeto ni addiction. Sawa sawa, ni kitu ambacho huwezi kukiacha mpaka upate mbadala wake. Kama ilivyo tu mnywaji wa pombe. Ili aache kunywa pombe, mtafutie kitu ambacho kitakuwa badala ya kunywa pombe. Hata wewe ambaye unapiga punyeto, kwa sababu umeshazoea kuwa nikishakuwa na stress nitapiga punyeto, nikishakuwa hivi nitapiga punyeto, au unapiga tu kwa ajili ya kujifurahisha. Ile ni kama kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ili uweze kuacha kupiga punyeto, basi tafuta mwenza. Tafuta mtu ambaye utakuwa unampata wakati wote ukiwa unatamani kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo badala ya kupiga punyeto utakuwa unashiriki na yeye. Utakuwa unaenda hivyo una switch pole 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 pole, mwishoni utajikuta umeshamzoea huyu na umesahau kabisa kupiga punyeto. Sasa lakini inawezekana sasa kwa sababu ya zile feeling ambazo ulikuwa nazo kuhusu mwelekeo wako wa kiimani ndio umetengeneza ukaona kweli nina tatizo. Nimekuwa na recommend sana kuwatumieni dawa inaitwa Msamitu. Inapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Sasa hiyo dawa yenyewe lengo lake kwanza ni kukuondolea ule msongo wa mawazo. Sasa ile kujiona hufai, kujiona takataka, kujiona mkosaji, ile hali ile inaondoka. Lakini ina stabilize mwili wako, ina stabilize mzunguko mzuri wa damu ndani ya mwili wako. Mzunguko mzuri wa damu ndio unapelekea sasa performance ya mwili kwa ujumla ikae vizuri. Sasa kwa hiyo kama mtu umekuwa na stress sana, mwili hauwezi kuperform vizuri. Kama mzunguko wa damu hauko vizuri, mwili hauwezi kuperform vizuri. Kwa hiyo hii dawa inakusaidia wewe uweze kukaa vizuri kwenye hizo sekta. Ukishakaa vizuri, hiyo dawa huwa inaongeza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo kama ulikuwa unajisikia vibaya kwa sababu ya kufanya lile jambo, unajisikia hauna thamani, mpaka unajiona hata nguvu za kiume hauna, ile kitu itakuongezea hamu ya tendo la ndoa na inakuongezea nguvu za kiume. Sasa utajikuta performance yako inakuwa nzuri kwa huyu ambaye uko naye. Sasa performance ikiwa nzuri, obviously utajikuta pole pole unaacha ule mchezo, unaacha ule mchezo, na baadaye unakuja kuacha kabisa. Kwa hiyo naomba tuelewane vizuri leo kuwa kinachosumbua sio punyeto kama punyeto, ila ni imani au maadili ambayo tuko nayo ndani ya jamii yetu Sawa sawa. Na haya ndio yanatengeneza sasa tuone tuna tatizo, na haya sasa ndio yana guide na kuona kuwa punyeto ni kitu kibaya. Sawa sawa. Kwa hiyo kama ukitaka kutoka, tumia hiyo njia ambayo nimekwambia kuwa usiseme tu naacha kwa sababu ni ngumu sana, lakini tafuta mbadala. Kama umri wako umeshatosha, oa, tafuta mtu oa, ishi naye kama mwenza wako, awe anakuhudumia vile ambavyo wewe utakuwa unahitaji. Hutotaka tena kupiga punyeto na mambo yote yatakuwa vizuri. Na kama unaona kuwa mimi nina shida sasa, kwa siko vizuri, performance yangu haiko vizuri, basi itafute hiyo dawa inayoitwa Msamitu, itumieni vizuri, naamini kabisa mtaona mmekaa vizuri na mambo yote yatakuwa vizuri hapo nyumbani. Inawezekana sasa unaweza ukawa umeitafuta hiyo dawa huko lakini umeikosa na unatamani ake, ngoja niipate kutoka kwa yule jamaa ambaye alikuwa anazungumza siku ile. Unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Wewe niambie tu bwana, nahitaji Msamitu. Mimi nitakwambia kwa gharama yake ni shilingi kadhaa, na kama uko sehemu ambako inahitaji ufikishiwe, yani unahitaji delivery, nitakwambia pia na gharama ya delivery mpaka hapo ni shilingi ngapi. Lakini uwe na amani kabisa. Kama wewe imani yako haikusuti, uko na roho njema, unafanya ukiwa huna shida yoyote, usikii suto kwa kufanya hicho kitu, kifanye, hakina madhara yoyote. Lakini kama wewe unaona kabisa imani yako inakwambia bwana, hiki kitu ni hatari, basi usikifanye kwa ajili ya usalama na usafi wa moyo wako. Amini kabisa yote tuyafanyayo yanatokana na nafsi yetu. Ndio maana kuna siku nilifundisha kuwa ifuate nafsi yako. Ikiwa nafsi yako inasema hiki kitu ni kibaya, basi amini hicho kitu ni kibaya. Ikiwa nafsi yako inakwambia hiki kitu sio kibaya, basi amini hicho kitu sio kibaya. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.